Chama cha ACT Wazalendo kimezindua kampeni ya urais wa Zanzibar, ambapo kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe ameongoza mamia ya wanachama wapenzi na wakazi wa Zanzibar kuomba kura kwa ajili ya mgombea wao Maalimseif Sharif Hamad katika viwanja vya Demokrasia. Mwanahabari wetu Faruk Karim ana taarifa zaidi.
Katika mkutano huo uliohudhuriwa karibu na viongozi wote wa chama hicho wa bara na wa Zanzibar, ambapo Maalimseif katika mkutano huo amewaahidi Wazanzibari kwa serikali yake itakuwa na utawala wa sheria na wa kujali wananchi wote.
Nchi inaongozwa na katiba na sheria, sawa sawa. Utawala wa sheria utawale katika nchi yetu. La kwanza ni nini? La kwanza lazima tutambue kuna mihimili mitatu ya serikali. Kuna baraza la wawakilishi, kuna mahakama na kuna serikali wenyewe. Hii ni mihimili miwili mitatu, na lazima kila muhimili uheshimu mihimili mingine na kila muhimili ufanye kazi kwa kujitegemea wenyewe na kwa kujiamini. Tunataka mahakama zetu ziwe huru, sawa sawa, tena uhuru kweli kweli kabisa, kwamba majaji wasiwe wanasindikizwa na wanasiasa. Majaji kazi yao ni kutoa haki, sawa sawa. Kwa hivyo majaji watatoa haki, na tunataka mfumo mzuri kabisa
Maalimseif Sharif ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama hicho ameahidi kujenga Zanzibar mpya itakayotoa ajira, uimarishaji uchumi, kilimo na biashara na wawekezaji kupewa fursa zaidi.
na uchumi ambao unapiga mezani kwenye mambo ya huduma. Kwa hivyo lazima tupate uhuru wetu, na tutaudai uhuru wetu kwa kufanya monetary and fiscal policies kwa Zanzibar, kwa manufaa ya Zanzibar, ili tuweze kutumia rasilimali zetu, kutumia vipaji vya watu wetu kwa maendeleo ya Zanzibar yetu, sawa sawa. Lakini zaidi ya hapo, nasema serikali itakayoongozwa na Maalimseif itaweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kuwataka wawekezaji wa ndani na wa nje wa nchi waje kuwekeza Zanzibar na kuhakikishia kwamba mali zao ziko salama, sawa sawa. Huwezi kupata investment ikiwa watu hawana uhakika wa mali zao.
Mapema kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Kabwe akizungumza katika mkutano huo amesema ilani ya ACT Wazalendo iko wazi kuhusu swala la Zanzibar na mfumo wa serikali.
Ninaamini katika kuwepo kwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ambayo itafafanua upya mahusiano kati ya nchi mbili huru. Narudia, mahusiano kati ya nchi mbili huru zilizoungana mwaka 1964. Na msimamo wetu ni muungano wa haki, muungano wa usawa na muungano wa kuheshimiana. Na muungano huu utapatikana iwapo tu.
Huu ni mkutano wa kwanza wa uzinduzi wa chama hicho cha ACT Wazalendo, huku bado wagombea wengine wakiacha Chama cha Mapinduzi ambayo jana ilizindua kampeni yake, vinaendelea kujipanga kuandaa kampeni zao kwa siku 45 katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.